Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora, jasogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayosana sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Rich Mavoko bana kumjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mashabiki bana kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Rich Mavoko sasa inatakiwa amuombe msamaha Diamond Platnumz, kwa maana kwamba wakae chini wayamalize ili aweze kurudi kwenye ile tunaita system yake ya muziki, kwa maana kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba ndugu yetu Rich Mavoko hivi sasa amepotea kwenye swala zima la muziki, kwenye industry ya muziki hivi sasa inamhitaji bwana mkubwa Rich Mavoko, kwa maana kwamba ana muda mrefu sana kuachia hit song, lakini kila ngoma ambazo amekuwa akiachia imekuwa kama vile haziendi hivi, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba tokea aondoke Wasafi alizungumza kauli ambayo kiukweli ilionekana kwamba ilimkwaza bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba wakati bwana mkubwa Rich Mavoko anaondoka WCB kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz alizungumza kusema kwamba ameamua kuondoka WCB ili aweze kumtumikia Mungu wake. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, baadhi ya mashabiki walizungumza mambo mengi sana kipindi hicho na kusema kwamba Rich Mavoko mpaka kuzungumza haya huenda ikawa labda wakati kwa bwana mkubwa Diamond huenda ikawa labda alikuwa amtumikii Mungu, kwa maana Wasafi bwana pamoja na Diamond wamekuwa wakituhumiwa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba wamekuwa ni watu ambao wakimtumikia shetani na hata pesa ambazo wamekuwa wakiingiza zimekuwa kama vile sio pesa halali kwa upande wao, na ndio maana Diamond bwana wamekuwa na masharti mengi sana unapokuwa pale WCB, na ndio hayo ambayo yalikuwa yakimzonga bwana mkubwa Rich Mavoko mpaka alipoondoka kwenye lebo bwana mkubwa Diamond alizungumza kusema kwamba ameondoka Wasafi kwa maana kwamba lengo na nia amtumikie Mungu wake. Sasa baada ya kuzungumza hiyo kauli bwana, huenda kwa labda Diamond ilimuumiza sana mpaka kutengeneza mazingira ya kumfanya bwana mkubwa Rich Mavoko apotee mazima, na kila alipoachia ngoma tokea kipindi hiko alikuwa sio yule Rich Mavoko ambao watu wamemzoea kipindi fulani hivi. Maana Rich Mavoko bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwenye industry ya muziki na ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakishindanishwa sana bwana mkubwa Diamond bwana. Tokea Diamond amchukue Rich Mavoko basi akawa chini yake. Kwa hiyo wakati Rich Mavoko alikuwa bado yupo kwa bwana mkubwa Diamond bwana, walikuwa watu wakimshindanisha Rich Mavoko na ndugu yetu Diamond, kuonekana kwamba Rich Mavoko bwana anafanya poa sana kwa maana kwamba ana vocal ya kuimba kumzidi bwana mkubwa Diamond. Sasa Diamond akaona ndio nafasi ya kumchukua hapo Rich Mavoko na kumtengenezea mazingira ya kumpoteza kwenye game. Kipindi kile yuko Wasafi bana alikuwa anafanya poa pia, ngoma ambazo alikuwa akiachia zimekuwa zikienda poa sana, zimekuwa zikienda viral. Tuliona aliimba ngoma ambayo amemshirikisha bwana mkubwa, hapa namzungumzia Harmonize, aliimba ngoma amemshirikisha ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy na ngoma nyingine nyingi sana ambazo aliachia bwana mkubwa Rich Mavoko kipindi yuko Wasafi akiwa amemshirikisha pia hata Diamond Platnumz. Ni ngoma ambazo kiukweli zilikuwa zikienda sana. Nadhani kama ni mpenzi mfuatiliaji wa muziki ya bwana mkubwa Rich Mavoko utanikubali juu hiki ambacho nazungumza. Sasa tokea aondoke Wasafi bwana, mashabiki zake wamekuwa wakimzungumzia sana kusema kwamba hivi sasa hawapi ladha ile ambayo amekuwa akiipata wakati yuko pale WCB. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, siku ya jana bana tunaona Rich Mavoko kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alifunguka mazito juu ya haya ambayo yanaendelea na kitu ambacho alikizungumza. Imeonekana kwamba dhahiri shahiri amemzungumzia bwana mkubwa Diamond bana, mpaka mashabiki kusema kwamba sasa Rich Mavoko ameamua kama mbwa iwe mbwa tu, na hiki ambacho anapitia hivi sasa imeonekana kama vile akimuaffect chochote kwa upande wake, na kuzungumza kusema kwamba kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii anakisikia. Labda nikusogezee tu mpenzi mfuatiliaji wangu wa media maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko, huenda kwa labda hii interview ambayo amefanya haukuweza kupata wasaa wa kuisikia. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusogezea hii update ya kumhusu bwana mkubwa Rich Mavoko na hii interview ambayo ameifanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania akimzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa bwana mkubwa Rich Mavoko alizungumza kusema kwamba maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii anayasikia, na ukweli ni kwamba sio kwamba tokea aondoke WCB amekuwa akipotea kwenye game, hapana. Mbona amekuwa akiachia ngoma ambazo zimekuwa zikienda sana, labda hawa ambao wamekuwa wanamzungumzia labda hawasikii hizo nyimbo zake, lakini ukweli ni kwamba tokea aondoke WCB kile alichokizungumza kusema kwamba lengo na nia kumtumikia Mungu wake ni kweli, na alisema kwamba hakuwahi kutamani kurudi Wasafi tena. Kwa hiyo watu wamekuwa wakizungumza kusema kwamba amwombe msamaha Diamond Platnumz ili wayamalize. Yeye Rich Mavoko anasema kwamba ni ngumu sana yeye kumwomba msamaha Diamond, lakini pia hakuwahi kufikiria hata siku moja Kurudi Wasafi tokea ameondoka, kwa sababu alishazungumza kusema kwamba aliamua kuondoka Wasafi lengo na nia ili aweze kumtumikia Mungu wake. Sasa anashangaa hawa ambao wanamtaka arudi tena Wasafi, kwa maana kwamba wanamtaka arudi tena kwenye ushetani, kitu ambacho yeye hataweza kukifanya. Na swala la maisha yake hivi sasa, maisha yake yanaenda poa sana, na siku ya juzi bana amevuta ndinga aina ya Range Rover bana, Sport Range bana, ni gari fulani hivi ambayo ni ya kifahari sana na ni gari ambayo kiukweli inampa umaarufu sana bwana mkubwa Rich Mavoko hivi sasa, na ni zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo ni gari fulani hivi ambayo ya thamani sana. Kwa hiyo kama angekuwa hana maisha bwana mkubwa Rich Mavoko, sidhani kama angeweza kuvuta ndinga namna hiyo. Kwa hiyo kweli ni kwamba kwa kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Rich Mavoko siku ya jana, dhahiri shahiri ya kwamba hataki kumwomba msamaha Diamond bana, wala hakufikiria kurudi Wasafi. Kwa hiyo hivi sasa anaendesha maisha yake na ngoma zake ambazo anaachia zimekuwa zikienda tu, labda hawa mashabiki wamekuwa hawamfuatilii, ndio maana wamekuwa wakizungumza kusema kwamba hana nyimbo ambayo ina trend, lakini ukweli ni kwamba ana ngoma ambazo zina trend na zinafanya poa sana, pia zinamuingizia mpunga mrefu na show pia anapata. Na walipomuuliza juu ya ile show ya Chaka tu Chaka ambayo alikuwa akifanya na kakake Tin White, alizungumza kusema kwamba ni kweli ile show ambayo alikuwa ameifanya yeye na Tin White ilikuwa ni wazo kutoka kwa Tin White, na walikaa chini kwa vile yeye ni brother wake, aliona kwamba asipinge kile ambacho amekizungumza Tin White, na ndio maana walifanya Chaka tu Chaka. Lakini ukweli ni kwamba hata ile nayo pia imemuingizia pesa nyingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza Rich Mavoko ni kwamba hivi sasa wasanii wamekuwa wakijitengenezea tu kujivika ule umaarufu ambao kiukweli umekuwa hauna faida yoyote ndani yake. Wamekuwa ni watu ambao ukataa baadhi ya show kama hizi ambazo unaweza kufanya afu zikakuingizia pesa faster faster. Kwa hiyo mimi nilifanya vile kwa ajili ya kuingiza pesa faster, na ukweli ni kwamba nilipata pesa nyingi sana. Hakuna show ambayo ilikuwa inanilipa pesa nyingi kama hizi show ambazo nimefanya za Chaka tu Chaka. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo zuri sana la Blaza Tin White. Hayo maneno hapa amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko kwa jibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kumjibu Diamond kusema kwamba hata iweje hataweza kurudi WCB, na aliondoka WCB lengo na nia ili amtumikie Mungu wake, kwa maana kwamba WCB bana kumekuwa na masuala ya ushetani, kwa maana kwamba unapokuwa hapo ni ngumu sana kumtumikia Mungu wako bana. Hiyo ni kauli ya bwana mkubwa Rich Mavoko ambaye ameizungumza kuachana makava ya mashabiki pamoja na bwana mkubwa Diamond bana, ambaye amekuwa akipata ujiko kupitia bwana mkubwa Rich Mavoko na kile ambacho alizungumza Diamond kusema kwamba sijui kwenye uzinduzi wa miaka 10 ya kwenye game alimtaka pia Rich Mavoko naye awepo, lakini kwa hiki ambacho amezungumza Rich Mavoko imeonekana kwamba sasa ni kama anaweza akaja. Na hata Harmonize naye pia alizungumza kusema kwamba ni ngumu sana kwenda kwa bwana mkubwa Diamond, lakini kama Diamond anataka bwana mkubwa Harmonize aende kwenye huo uzinduzi wake anatakiwa andae milioni 600. Kwa hiyo kweli ni kwamba hivi sasa hawa wafanyakazi bwana mkubwa Diamond wa zamani wamekuwa wakimvimbia sana bosi wao. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kuendelea kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond amejawa na roho mbaya, na anapokuwa unafanya naye kazi ukubali yote manyanyaso, mateso, ndio haya ambayo aliyazungumza pia bwana mkubwa Harmonize. Ndio maana Rich Mavoko naye pia amekuwa amemvimbia bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea bwana. Nasema kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko kumjibu Diamond pamoja na hawa mashabiki ambao wamemtaka amwombe msamaha Diamond ili ayamalize ili aweze kurudi kwenye game, kwa kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa Rich Mavoko kusema kwamba aliamua kuondoka WCB ili aweze kumtumikia Mungu wake. Unakubaliana na hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko kwamba Wasafi amejawa na masuala ya kishirikina, ndio maana Rich Mavoko alizungumza haya? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Rich Mavoko kuna siku moja watapatana na bwana mkubwa Diamond. Tutapatana na video ya hope enjoy na tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.